Mechi ya NBC Premier League iliyocheza katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa huko mjini Babati kati ya Dar es Salaam Young Africans na Fountain Gate imemalizika kwa Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Magoli hayo yamefungwa na Aziz Ki akifunga goli moja, Clement Mzize akifunga magoli mawili na Clatous Chota Chama akifunga goli la mwisho la nne ambayo lilitokana na faulo. Na hivyo kama matokeo yao inamfanya Yanga kusalia katika nafasi ya kwanza na kufikisha pointi 70 huku akimwacha Simba akiwa na pointi 57 na goal difference Yanga akiwa na 58, Simba akiwa na 44, huku akizidiwa michezo minne, kwamba Yanga akicheza michezo 26 na Simba akibakia na michezo 22. Kumbuke tu Simba sasa hivi yupo kimataifa anacheza na mechi yake ya raundi ya pili ya Stellenbosch huko South Africa anacheza tarehe 27. Kwa hiyo nahisi atacheza baada ya kutoka huko ndo ataendelea kucheza na ligi. Na mechi zilizobakia kwa Yanga sasa hivi, mechi ambayo official kabisa imebakia tatu. Imebakia mechi kati ya Yanga ambaye atacheza nyumbani, Yanga ya Namungo FC ambaye atacheza Mei 13, na Tanzania Prison na Yanga itachezwa Mei 21, na Young Africans na Dodoma Jiji itachezwa Mei 25. Mechi hizi zitachezwa kwa muda huo kama endapo hakutakuwa na mabadiliko yoyote ya ratiba. Hizo ndio mechi za mwisho za Yanga tatu, ikiachwa na ile mechi ya KA ambayo iliahirishwa kati ya Mtani na Simba ambayo mpaka sasa hivi haieleweki inaendeleaje, kama itachezwa au haitacheza. Hata hivyo, mchezaji Clement Mzize ameonyesha kiwango bora katika mchezo huo na kupelekea hadi kuwa mchezaji bora, na hapo ametunukiwa medali yake ya mchezaji bora wa mechi, man of the match. Na kwa leo ameonyesha kiwango kikubwa sana, kiwango bora kabisa, kadri siku zinavyozidi basi kiwango chake kinakuwa kwa upande wa Clement Mzize.